Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa MSUO Online TV? Karibu katika kipindi chako pendwa cha Mwanamke na Uongozi, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya saa 1:30 hadi pale saa 2:30 za asubuhi. Ninayekuendeshea kipindi hiki langu jina Hadia Muhidini, naomba tuwe na wewe pamoja hadi pale tamati ya kipindi chetu. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kwamba sasa hivi tunaelekea shamra shamra za kuelekea miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya 1964 ya mapinduzi ya Zanzibar. Tunaona wanawake wengi wamejikomboa katika sekta mbalimbali. Kama tunavyoona sasa hivi viongozi wengi ni wanawake. Tukiona kama mnavyoona sasa hivi rais pia tumebahatika kupata mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wamejikita viongozi tofauti tofauti kila sehemu tofauti tofauti. Lakini leo hapa mpenzi mtazamaji, utaweza kuwasikia na ndugu yangu Maulid kutoka kule katika mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Magharibi A, akielezea kuhusiana na wanawake wa kule ambao wamejikita na maendeleo. Kwako Maulid.
Shukran sana Hadia Muhidini kutokea katika viunga vyetu wa MSUO TV Online. Karibu tena katika channel ya kupendwa ipendayo, ambapo kwa siku ya leo tupo katika mkoa huu wa Mjini Magharibi, wilaya ya Magharibi A. Nimepata nafasi tu ya kuweza kutembea katika shehia ya Mwera Mtufani, kama ambavyo kuwa umeshaanza kukitambulisha kama kipindi ni mwanamke na uongozi. Basi ni matumaini yangu ewe ndugu mtazamaji utaweza kujifunza mengi kupitia katika hapa shehia ya Mwera Mtufani. Na mimi basi kama ambavyo nimesha kujuza, nimeshafika katika sehemu ya uongozi wa shehia, ambayo namaanisha kwamba nitaweza kuzungumza na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama shehia ya Mwera, ambaye pia yeye ni sheha wa shehia hii. Labda kabla ya kuendelea mbele, bila tumpe nafasi na yeye aweze kuzungumza kile ambacho kuwa ataweza kukizungumza. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri.
Habari za majukumu, unaendeleaje?
Salama, tunashukuru. Naendelea vizuri, nashukuru sana.
Bila shaka mimi na wewe tunafahamiana, ambalo wanaangalia MSUO TV Online wao hawezi kufahamu. Labda kidogo ungaliweza kujitambulisha ili na wewe waweze kufahamu.
Haya, asante, nashukuru. Kwa jina naitwa Rehema Amehatibu, sheha wa shehia ya Mtofani.
Na Mheshimiwa Sheha Mtufani, kumbe ni kiongozi, kile ambacho kwa ameweza kukitambulisha mtangazaji mwenzangu kutoka katika studio zetu, hakukosea kama ni mwanamke na uongozi. Ni kweli ni kiongozi wa shehia. Labda ungaliweza kutufahamisha sasa ni nini hasa maana ya uongozi.
Uongozi ni majukumu ambayo unapangiwa aidha kama kwenye serikali au taasisi binafsi, lakini amradi kuwa wewe ni kiongozi na una uwezo wa kuongoza aidha watu au vitu vingine vyovyote tu, lakini amradi kuwa wewe unategemewa kwa kupanga mipango na shughuli mbalimbali za kitaifa.
Asante, tusimamie hapo. Mheshimiwa, umesema kwamba unasimamia majukumu ya kitaifa. Je, ni vipi ambapo kwa unaweza kuiongoza shehia ambapo kwa ina takribani, hatuwezi kujua sensa ambapo kwa imeweza kufanywa katika shehia yako, lakini na vipi unaweza kuiongoza jamii?
Haya, katika kuiongoza jamii naiongoza, nashukuru Mwenyezi Mungu ananisaidia kwa kuiongoza hii shehia, kwa sababu shehia kwa miongoni mwa shehia yangu mimi ina watu takribani 7186 au wote ambao wapo chini yangu nawaongoza, lakini nashukuru naenda nao vizuri kwa ajili ya, siwezi kukwambia kama naongoza mimi kama mimi, Mwenyezi Mungu pamoja na mimi na viongozi wenzangu, kwa sababu kuna watu ambao wananisaidia katika uongozi, kwa sababu kwenye uongozi huwezi kuongoza wewe kama wewe peke yako, lazima uwe na viongozi ambao wanakusaidia wengine.
Sauti kidogo mheshimiwa. Labda mheshimiwa, tuseme wapo wengi sana wako na ndoto za kufikia nafasi za uongozi kama zako, lakini kila wanapojaribu kupiga hatua tunaweza kusema bado ndoto zao hazijakamilika. Ili na wafikie malengo kama hayo, ni njia gani unaweza kuwasaidia?
Kwanza la kuwasaidia wasikate tamaa, hilo ndo la kwanza, kwa sababu kitu chochote ukiwa unakitaka hakuna kitu kinachopatikana kiurahisi. Kwa hiyo wakati mtu anataka huu uongozi asikate tamaa, kwa sababu anawezekana akagombea mara moja, mara mbili, mara tatu, lakini asichoke. Kwa hiyo unawezekana ukagombea baadaye umefikia lengo dogo, halijafikia pale ambapo unapataka, lakini usichoke. Ukiwa hujachoka utaendelea mpaka unafikia ile lengo ambayo unaikusudia katika.
Na hiyo ninachowasihi mimi wanawake wenzangu, wasiogope kugombea uongozi wa aina yoyote, kwa sababu wanawake sasa hivi tunaweza. Tofauti na mwanzo tulivyoambiwa wanawake hatuwezi, ikaja wanawake tunaweza tukiwezeshwa, ila sasa hivi wanawake tunaweza bila kuwezeshwa na mtu yoyote. Sisi wenyewe tukisimama kama wanawake basi tunaweza kuongoza.
Mheshimiwa, wapo baadhi ya viongozi ambapo kwa wanaongoza wanapokutana tu na baadhi ya changamoto hukimbilia kujiuzulu, yaani inamaanisha wao zile vikwazo hawawezi kuvikabili.
Naam.
Labda viongozi kama hawa unawaambia nini?
Nafikiri nitarudia tena kuwa wasikate tamaa, kwa sababu hakuna kitu kilichokuwa rahisi. Kwenye uongozi, kwenye maisha ya kawaida, lazima changamoto zinatokea. Sasa zikitokea zile changamoto, wewe usikimbilie tu kwenda kujiuzulu. Wewe pambana ili utatue ile changamoto ili ikae sawa. Kwa sababu ukisema wewe unajiuzulu na mwingine akipata changamoto kidogo anajiuzulu, kwa hiyo tutakuwa hatuendi mbele.
Naam, Mheshimiwa, unasema kwamba wakati unaongoza bila shaka unashirikiana na masuala ya kijamii. Katika jamii kuna kukubalika na kuna kutokukubalika. Katika hima yako hivi, ikiwa unaongoza, kuna changamoto gani ambazo tayari umeshawahi kukutana nazo?
Changamoto katika kazi, changamoto hazikosekani. Mimi kama mimi, inawezekana nitakwambia nimekubalika, lakini vile vile katika jamii huwezi ukakubalika na wote. Lazima kuna baadhi ya wengine watakubeza. Kwa hiyo changamoto hizo ndo nilizonazo sana. Inakuwaje akapewa uongozi yule? Kwanza yeye mwanamke, ana uwezo gani wa kutuongoza sisi kama sisi? Wakati sisi hapa tupo na tuna uwezo wa kufanya hivyo. Ukitizama umri wangu na wapo wengine wana umri zaidi yangu mimi, kwa nini hawakupata ule uongozi? Kwa hiyo changamoto kidogo zinakuwa kama hizo. Lakini sina mpaka sasa hivi sina changamoto ile kubwa ya kunishtua roho yangu.
Jamii za Kizanzibari wamezoea ni akina baba ndio wanaoweza kuongoza. Labda kama wewe ni ukiangalia Tanzania yetu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia. Mama Samia ni rais mwanamke ambaye kwa ni mchapakazi. Lakini pia mara nyingi hutokezea nafasi zile za uongozi ama nafasi za uongozi kwa kupitia njia ya kuteuliwa ama kwa kupitia pengine nafasi ya kugombania kipindi cha uongozi kama nafasi za uwakilishi ama ubunge. Hivi swala hili hapa sasa kwa akina mama una kipi sasa cha kuambia?
Mimi katika nafasi za kugombea, yani wanawake wenzangu na wasihi wasiogope. Kama hicho kipindi cha kugombea, kama hicho kinachokuja kuhusu habari za uwakilishi, sijui bunge, sijui diwani, wasiogope, waende wakachukue fomu, wajaze, wachukue nafasi. Wanawake tunaweza, wala tusitishe na chochote. Wanawake tunaweza, na sisi wanawake ni jeshi kubwa.
Labda pengine kwa hawa ambao kwa pengine wako akina baba na wao hapa wanapokuta kina mama, anamaanisha watu wanaomilikiwa na waume zao, utakuta nafasi za kugombea, utakuta zinakuwa kuna vikwazo na kwa wanawekewa. Labda kwa kina baba sasa unawaambia nini ili na wao akina mama nao wasiweze kukaa nyuma?
Kwa upande wa kina baba, ninachowasihi kina baba au ninachowaomba kina baba, watuachie na si wanawake, kwa sababu wanawake tunaweza. Kwa hiyo wasiwabane sana wanawake kukosa kufanya haya maendeleo, kwa sababu haya ni maendeleo ya jamii. Kwa hiyo wasiwe wao kila wakati tena nafasi hiyo haiwezekani, sijui mara uhuni, mara nini. Uhuni sio kugombea nafasi. Uhuni hata kama umekaa nyumbani ndani, yani hutoki hata hapo nje, lakini ukiamua kuwa muhuni basi wewe unakuwa muhuni. Maana wanaume wengi wanachukulia hilo, mwanamke akianza tayari nafasi za kugombea, kwa hiyo atakuwa tayari huyo muhuni. Ndio hicho ndio kikubwa wanachokifanya na wanaume. Au atakuwa anajifanya tena kesha kuwa ana uongozi, kwa hiyo atanidharau mimi. Hicho ndo wanachopia anakifikiria. Lakini ninachowaomba wanaume wasifanye hivyo, kwa sababu wanawake tupo kwenye kutafuta maendeleo. Kukava hapa basi waiweke.
Na mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu umeweza kujifunza mengi kupitia hapa kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye kwa ni Sheha wa Shehia Bi Rehema Amehatibu. Yeye amesema amewataka wanawake kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali kama ambavyo kwa umefahamu ni mwanamke na uongozi. Ndiye kuendesha kipindi, jina langu ni Maulid Hamisi, bila kumsahau mpiga picha wangu Said Abdalla. Mimi nikusihi tu kukamilika kwa kipindi hichi ndio maandalizi ya kipindi chingine. Nikurejeshe studio kwa ajili ya kuendelea na matangazo mengine zaidi. Ndugu yangu Hadia, pokea kijiti hichi kutoka hapa katika shehia ya Mwera Mtofani, wilaya ya Magharibi A.
Na mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia, huyo ni ndugu yetu Maulidi akitokea kule katika wilaya Magharibi A, Shehia Mwera Mtofani, ametujuza kuhusiana na harakati za wanawake wanaojishughulisha na maendeleo. Mimi sina la ziada, langu jina Hadia Muhidini, naomba tukutane kesho panapo majaliwa.